Kwa bidii. Mwambie mwenzako kufanya kazi kwa bidii. Kuanzia leo usitembee na mtu unaanza siku laumu mume, si unalaumu mke, si unalaumu shetani, si unalaumu nani, sijui Mungu, nani unalaumu. Tuachane na hiyo habari. Tuachane nini?
Na hiyo habari.
Kaa kwenye chumba chako mwenyewe, anza kuchora mchoro kwamba nitafanyaje ili nitoke. Nitafanyaje? Unachora ramani, unachora nini?
Ramani.
Na usiweke kwenye akili yako kwamba utatoka kwenye ile hizi hela za nani za kukopa kopa, za kufanya nini? Za kufanya nini? Za kukopa kopa. Usifanye vitu vya namna hiyo. Nataka nikwambie kwamba wengi wanaenda kukopa hela afu naenda kuanzisha biashara. Usifanye ujinga wa namna hiyo. Usifanye nini? Kopa ile hela, tayari biashara imeenda, alafu ujue wapi pana mapungufu, ujazie, mambo yaendelee. Mambo yafanye. Lakini sio unakopa hela alafu unaenda kuanzisha nini? Unaenda kuanzisha nini?
Biashara.
Yaani hiyo unataka kuanzisha biashara alafu una hela Kabisa.
kabisa.
Swali lake ni zuri kweli kweli. Jambo la kwanza la kujiuliza, je, hiyo biashara una idea? Historia huko nyuma umewahi fanya biashara? Yaani pointi yetu kubwa, yaani usiende kuanza kitu ambacho hujawahi kufanya kabisa, yaani hujawahi zaa kabisa, hujawahi kufanya. Ila unakopa hela kwa ajili ya kula nini? Uzazi. Yaani unakopa hela kwa ajili ya uzazi na nini na nini, yaani si unaona utakuwa na matatizo, eh? Lakini kama wewe ulikuwa una duka, ulikuwa na nini? Una duka, alafu labda ikatokea umefilisika, unataka kuanza tena, ukikopa inaweza kutokea matokeo chanya, inaweza kutokea nini? Kwa sababu una idea kwamba najua hivi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini hujawahi kuwa fanya biashara ya aina yoyote, alafu unakopa hela kwa ajili ya kufanya nini?
Biashara.
Itakuletea shida. Alafu na shida ile hela ya kukopa, kwa sababu nani, kwenda kuanza kuanzisha pale nani, unaenda kulipia frame tayari imekata, unaenda nani kuchukua vile vitu tayari imefanya nini, imekata. Lakini ukichukua ile hela unaenda kuongezea, mimi naona kuna tija. Alafu wengi sana wanapoenda kukopa pale pale unakuta anataka ale tena ile ile tena pale pale anataka alipe na yule mtoto na daftari. Anunue nini?
Madaftari.
Tayari ile biashara ijaanza kuchanganya, itakulipaje? Bwana Yesu sana. Nadhani tumelijibu swali vizuri. Tumejibu nini? Swali vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niombe, mimi nifanye nini? Niwaombe wote, niwaombe wote. Tuhakikishe tunafanya kazi kwa bidii. Tunafanya kazi Tunafanya kazi nini?
kwa bidii. Kwa bidii.
Usichague, wasema mchagua jembe sio Mchagua jembe sio Sio nini?
mkulima. mkulima. Mkulima.
Sio mkulima. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mpigie Mungu wako makofi, sema tunaenda kufanya kazi kwa bidii.
Kufanya kazi kwa bidii.
Kwa hiyo kuanzia leo usiseme si mimi mama wa nyumbani, mama nini?
Wa nyumbani.
Mama nini?
Wa nyumbani.
Wa nyumbani. Kanisani hatukuoni. Kanisani hatufanyi. Kazini haonekani. Kanisani hatufanyi.
Haonekani.
Sasa utaacha kuwa mbea?